Wapenzi katika imani, awaddu an unabbihakum ala shay'in wahidin, ningependa kuwafahamisheni juu ya kitu kimoja. Ayyuma rajulin, mtu yoyote, du'iya ila alwalimati, ameitwa kwa ajili ya chakula cha harusi, faaba, akakataa kwenda kwenye mwaliko ule, au lam yatihi, au akuamua kuenda kuuendea ule walima ambao kwamba alioalikwa, bighairi udhuri shar'iyyin, pasi na sababu ya kisheria, fahuwa asin, mtu huyu ametenda dhambi. Mfano, ndugu yako Muislamu amekualika akakwambia, ndugu yangu, nimeandaa kijichakula kidogo pale kwa ajili ya sadaka na kuomba unitembelee wakati fulani, italiwa sadaka ile. Wewe ukaamua hapana, kwamba wewe ni bora kuliko aliyekualika, ukasema ya kwamba mimi siendi. Hauna sababu ya msingi, ukasema mimi siendi, umepata dhambi kama hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam itakavyothibitisha. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal, kutoka kwa Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie amesema, sharru taami, chakula ambacho ni kibaya, chakula ambacho kwamba ni kiovu, taamul walimati, ni kile chakula cha harusi. Sikilizeni makini, chakula ambacho ni kiovu, chakula ambacho ni kibaya ni kile chakula ambacho cha harusi. Kwa nini inakuwa ni kiovu na kibaya? Yumnauha man yaatiha, anazuiwa yule ambaye anastahiki kukiendea kile chakula. Wayudaa ilaiha man yaabaha, na anaitwa yule ambaye kwamba atakataa kwenda kwenye mwaliko ule kula kile chakula. Tutaona kwenye hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuiweka wazi zaidi hadithi hii. Waman lam yujibi da'wa, na yule ambaye atakuwa amealikwa na akakataa kuujibu mwito ule baada ya kualikwa, faqad asa Allaha wa rasulahu, hakika amemuasi Mwenyezi Mungu na kumuasi mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na watu masala haya wanayachukua ni masala madogo sana. Ndugu yako amekaa akakufikiria baada ya kuandaa sadaka yake au baada ya kuandaa walima wake, akaona huyu ndugu yangu anastahiki ni mualike katika walima huu, kisha alafu wewe ukajitoa fahamu ukasema ya kwamba wewe na walima wako na jamaa zako mimi huwezi kuniona. Ikiwa huna sababu ya kisheria, tambua umemuasi Allah subhanahu wa ta'ala na umemuasi Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ambayo nilioisoma imepokelewa na Imamu Muslim kwa nambari 1432. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 3706. Wa fi riwayatin lil-Bukhari, na katika riwaya nyingine ya Imamu Bukhari, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama amesema, sharru taami, chakula ambacho ni kiovu, chakula ambacho ni kibaya, taamul walimati, ni chakula cha harusi. Yud'a laha alaghniyau, wanaitiwa kwa ajili ya chakula hicho matajiri, wayutraku alfuqarau, na wanaachwa mafukara. Hii ndio inaweka wazi hadithi iliyotangulia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanazuiwa wale ambao kwamba wataujibu ule mwito kwenye kile chakula, na wanaalikwa wale ambao kwamba wataukataa mwito ule. Matajiri utakapowaalika kwa ajili ya walima, mara nyingi huwa hawawezi kuja kwenye chakula chako, lakini wale maskini, wale mafukara, utakapowaalika ukawaambia, jamani, na harusi ya binti yangu, jamani, na harusi ya kijana wangu, siku fulani na wakati fulani tutakuwa na walima. Wale ambao ni mafukara masikini ndio watauitikia ule mwito, kinyume na wale matajiri. Sasa chakula hichi kinakuwa kiovu kwa sababu ya kuwaalika matajiri peke yake, tukawaacha wale ambao ni mafukara ambao wanastahiki kula kile chakula. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, waman lam yujibi da'wa, Na yule ambaye hatouitikia na kuujibu mwito huu, faqad asa Allaha wa rasulahu, hakika mtu huyo amemuasi Mwenyezi Mungu na kumuasi Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hadithi imepokelewa na Imamu Bukhari kwa nambari 5177. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahih Ibn Majah, utaipata kwa nambari 1566. Waqala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, na amesema Ibn Mas'ud, huyu ni Abdullah ibn Mas'ud, amesema sahaba huyu, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, idha khussa alghaniyu, pindi walima ule utakapofanywa ni makhsus, itakapofanywa ni khasa, itakapokuwa ni maalumu kwa ajili ya tajiri, waturika alfaqiru, na akaachwa yule fukara ambaye anastahiki kuuendea mwito ule, umirna alla nujiba, tumeamrishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama tusiitikie na kujibu mwito huo. Mfano, mwenzetu ana harusi, awe ni masikini awe ni tajiri, akaitangaza harusi ile, lakini akasema harusi hii chakula changu cha walima, watakaokuja ni wale ambao watakaojiweza, yani matajiri, na wale mafukara ambao ni kina sisi tukawekwa pembeni kwamba nyinyi hamfai kuja, mtachafua makochi ya watu, mtaleta nuksi kwenye nyumba ya watu. Abdullah bin Mas'udi anasema ikiwa ni mwito wa aina hii, wakawekewa walima huu ni maalumu kwa wale ambao ni matajiri kwenda kula chakula kile cha harusi, wakaachwa hawa mafukara ambao ni masikini, hakuna mtu ambaye anastahiki kuenua mguu wake kwenda kwenye chakula kile cha harusi. Haya ni maneno ambayo utayapata kwenye Fathul Bari kwenye mujalledi wa 9 ukurasa 245. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, al-ghaniyu, tajiri, la yahrusu ala al-hudhuri, hawezi kuwa na pupa ya kuhudhuria kile chakula cha harusi, idha du'iya, pindi anapoitwa. Kwa sababu gani? Li'annahu mashghulun bimalihi, kwa sababu yeye ameshughulishwa na mali yake. Atakuja saa ngapi aondoe mguu wake ofisini, aache pesa zinapotea, aje apoteze karibu jisaa zima, akae ale kile chakula cha kwako. Kwa hiyo tajiri hawezi kuwa na pupa na hamu ya kuja kwenye kile chakula cha harusi. Wayumna'u minha alfuqara'u, na wanazuiwa maskini ya Mungu wale ambao ni mafukara. Walfaqiru, na yule ambaye ni fukara, huwa alladhi idha du'iya ajaba, ndiye ambaye akiitwa ataujibu ule mwito, atakwenda. We mualike masikini au fukara kwenye chakula cha harusi alafu asije, lazima fukara yule atakuja, labda awe ana udhuru na sababu ya msingi, na atakueleza ndugu yangu, we ni kweli umenialika, nasikitika sana, natamani kuwepo kwenye walima wa mtoto wako, lakini kwa sababu ya moja mbili tatu nitashindwa kuja mahala kama pale. Lakini tajiri hana hata hiyo time. We umemwalika ama umempelekea barua au kadi, ataiangalia, ataitia ndani ya drone na habari imekwisha. Siku ukija ukikutana naye, shekhe wangu, vipi wewe, nilikualika kwenye walima wa mtoto. Ah, subhanallah, nilisahau. Hajasahau, kajisahaulisha. Hii ndiyo hali halisi. Fahadhihi alwalimatu, walima wa aina hii ambao kwamba utaalikwa matajiri peke yake, laisat walimatun muqarribatan ila Allah, sio walima wa kujiweka karibu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Limadha, kwa nini? Liannahu la yud'a ilaiha man hum ahaqqu biha, kwa sababu hawaitwi kwenye walima ule wale ambao wana haki ya kuitwa kwenye walima ule. Wa humul fuqara'u, na wenye haki zaidi ya kuitwa kwenye walima ni wale mafukara. Bal yud'a ilaiha alaghniya, bali tatizo wanaitwa wale ambao ni matajiri. Nenda katika Sharhu Riyadhi Salihin mujalladi wa 3 ukurasa 102 utayapata maneno haya.